Yes.
Amen.
Msalimie jirani yako,
Bwana Yesu asifiwe.
hajakusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibishe sana kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Karibu sana kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili yako uliyefika kwenye madhabahu ya utakaso.
Yes.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana sana sana.
Amen. Amina.
Na wewe ambaye unatutazama, unatusikiliza duniani kote, nchi yoyote ulipo, ubarikiwe sana.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa Eliya pia kwa ajili yako,
Amen.
kwa kukupa uzima, kwa kukuweka mpaka leo upo.
Yes. Ndio.
Wengi walitamani lakini hawapo.
Yes.
We ni nani? Mungu umempa nini? Piga makofi kwa ajili yako.
Amen.
Piga makofi kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa ajili ya mtu wa Mungu Eliya.
Amen.
Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, siku ya kupendeza machoni pake.
Yes. Ndio.
Unabii wa 2023 unatimia kwa kasi sana.
Ndio. Amen.
Watu wengi wanakufa, watu wengi wanafilisika, ndoa nyingi zinakufa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hadi mpaka unajiuliza maswali, hivi ina maana watu hawaombi au inakuwaje? Muulize jirani yako, unaomba?
Unaomba?
Amekwambiaje?
Anaomba.
Mbona watu wanazidi kufa? Na huu unabii wa mwaka 2023 ulikuwa ni mdogo, wa 2024 ni mkubwa.
Ndio. Yes.
Halo?
Amen.
Hadi nafika kipindi mpaka mimi msemaji naogopa kusema
Ndio.
kwamba watu watanielewaje. Ninatamka kwamba siku fulani mauti hii hapo imefika kwa mtu fulani. Nilikwambia ili swala la kuambiwa kwamba hata kwenye mtaa mtu atakufa likuanza leo.
Ndio.
Lilianza kipindi tu nimempokea Bwana Yesu. Nenda nikaambiwa unajua fulani atakufa.
Yes.
Neno mwambie ajitakase, ajiweke sawa. Nikawa naenda nawaambia wanaotubu wanatubu, wengine wanakufa. Ile kupuuzia. Siku moja nikamweleza mtumishi mmoja. Nikamwambia unajua mimi mtu akitaka kufa mtaani waga naambiwa. Akaniambia kataa kabisa hiyo miroho ya shetani. Kataa kabisa. Kweli na mimi bila kujua nikakataa kwa jina la Yesu. Na kukataa wewe. Siku zimeenda. Nikarudi magotini. Nikaambiwa hivi, ile ni taarifa kama jinsi Isaya alivyopewa taarifa juu ya Hezekia. Hezekia aende kutengeneza mambo ya nyumbani mwake. Ile leo ilivyokuja, imekuja najua taarifa ya nchi na ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani najua taarifa ya nchi na ya dunia.
Ndio. Yes.
Ndio maana sikusita kusimama na kusema viongozi wa kiserikali na wa kidini watakufa.
Amen. Ndio.
Nilisimama kwa ujasiri nikasema vile Mungu alivyosema, alivyotaka, alivyotuma, alivyoniambia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka tena mwaka huu 2023 mwezi wa 8 nilisema
Ndio. Yes. Ndio.
kwamba unabii wa mwaka 2024 ni hatari, ni mkubwa kuliko 2023.
Ndio. Yes. Ndio.
Mambo yanatisha jamani, tuombee ndugu zetu, tuombee mataifa yetu, tuombee wapendwa wetu.
Amen. Amina. Amen.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo pia nitatoa unabii namba 7 wa mwaka 2024.
Ndio. Yes.
Sikia kwa makini.
Yes.
Kama tusipoomba kwa kumaanisha, viongozi wengi wa kidini na wa kiserikali watakosa msimamo na kuwachanganya watu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kama sisi tusipoomba kwa kumaanisha, viongozi wengi wa kidini na wa kiserikali watakosa msimamo, na wakikosa msimamo watawachanganya wengi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, kiongozi sisi binafsi tumeweka dhamana kwake.
Ndio.
Tunamwamini huyu kiongozi ndiye atakayetufikisha sehemu fulani, kwamba ni mbunge au ni waziri, ni mchungaji au ni mtume, ni nabii au ni diwani, kwamba atatufikisha, atatuletea maendeleo ya kiroho, huyu ataletea ya kimwili.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale wanatutegemea sisi kanisa, tunaitwa kwa jina la Mungu, tunyenyekee,
Ndio. Ndio.
tuziache njia zetu mbaya, turudi kwa Mungu, tumuombe Mungu, tutubu, yeye atasikia kutoka juu mbinguni na kusamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Tasoma kitabu cha Waefeso,
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 2, nitaanzia mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, yaani viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini.
Ndio. Yes.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, yani maraisi, na wote wenye mamlaka, yani wabunge, mawaziri, madiwani, wenyekiti, wenye viti, makatibu.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya wafalme wote na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Yaani wale wakikosa msimamo, hata amani itakosekana, kwamba si fulani kasema, fulani kasema.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Leo watumishi wa Mungu wanajibizana wao kwa wao, wanatukanana wao kwa wao, wanavurugwa wao kwa wao.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakati wa kuzimu inabuni mbinu mpya ya kuangamiza wanadamu.
Ndio. Yes.
Yaani badala mtumishi uende magotini, badala mtumishi uingie kwenye maombi, mtumishi unaanza marumbano kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mpiga kelele, wala sitaacha kupiga kelele.
Yes.
Nitasema lile ambalo Bwana amesema, kama jinsi Yeremia alivyoambiwa, utakwenda kwa kila nitakayekutuma na utasema lile neno.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Yeremia 1 kama unasoma 1 kuanzia 4 mpaka 19, utasoma kwa muda wako. Tunajifunza nini kama kiongozi wa kidini akikosa msimamo? Manake imani imeharibika, na imani ikiharibika, misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Manake ni wangapi watapotea? Tutazalisha kizazi gani? Tutazalisha watu wa namna gani? Tutakuwa tuna watu wa namna gani kwenye nchi yetu ikiwa kama kiongozi wa kidini ameharibikiwa, amekosa msimamo? Leo anazungumza hiki, akienda akirudi anazungumza hiki, hueleweki. Misingi yetu sisi ipo kwenye neno la Mungu, yani Biblia. Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi. Haleluya.
Amen.
Mungu sio kana kwamba amenyamaza. Alisema kipindi cha Musa, akasema na kipindi cha Danieli, na hata leo anazidi kusema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hatutaacha kusema yale ambayo tumeambiwa, kwa sababu hata mitume wenyewe wanasema hatuwezi kuacha kusema mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Amen. Ndio.
Lazima tuseme kwamba viongozi wa kidini rudini kwenye mstari wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Viongozi wa kisiasa, wa kiserikali, rudini kwenye mstari.
Yes. Amen.
Mwenye Yaani alituma neno lake ili lipate kutoka katika maangamizo ya kiroho na ya kimwili.
Yes.
Kama mwenye hekima akiona jambo anajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaumizwa. Wewe ni kiongozi, lazima usimame. Na inafaa sana kiongozi awe na hekima, awe na maarifa.
Amen. Ndio.
Solomoni alikuwa ni tajiri kwa sababu ni mali alizikuta.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akamchagua. Ingawa alikuwa ni mke wa nje ya ndoa, Mungu akamfanya kuwa mfalme. Lakini hakwenda kwa Mungu kwenda kuomba utajiri, alikwenda kuomba hekima. Wewe kiongozi lazima uwe na hekima.
Amen.
Hata mpumbavu akinyamaza anaonekana na hekima. Sio kila neno lazima ulitoe.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Haleluya.
Amen.
Kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiserikali, simama kwa zamu yako, wasaidie watu wako.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 39.
Ndio.
Wafalme wa Kwanza
Yes.
sura ya 8 37 mpaka 39. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au manzi au mapanzi, ikiwa adui wameihusuru, yaani wameshambulia katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote wowote, maombi yote au dua yoyote ifanywe na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yoyote yafanywe na watu.
Ndio. Amen.
Kanisa, tuingie maombi kwa ajili ya viongozi wetu.
Amen. Ndio.
Tuingie maombi kwa ajili ya viongozi wetu.
Amina.
Kanisa, tuingie maombi kwa ajili ya viongozi wetu.
Amen.
Basi usikie uko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuaye mioyo. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Danieli 9. Kumbuka huu ni unabii wa mwaka 2024. Viongozi wengi wa kidini na kiserikali watakosa msimamo na kuwachanganya watu wengi sana.
Ndio.
Hapa tunamsoma Danieli, yeye aliingia maombi kwa ajili ya watu wake. Sisi kama kanisa ni lazima tuingie maombi kwa ajili ya viongozi wetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haina haja ya kumnyoshea kidole kiongozi, muombee.
Ndio.
Yeye naye pia ni mwanadamu, amevaa mwili.
Amen. Ndio.
Amina.
Yes.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Huyu ni Danieli, alimwelekezea Mungu uso wake, akataka dua na maombi, akavaa mavazi ya magunia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akaomba kwa ajili ya taifa, akaomba kwa ajili ya viongozi.
Ndio.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako. Unajua wengi waga hawasikilizi watumishi.
Ndio.
Huyo anatafuta tu sadaka, huyo anatafuta tu hela. Kama kutafuta sadaka kwa njia ya madhabahu, njoo na wewe uone vita kwanza rohoni, ukutane na mapepo. Wala wanafunzi walirudi wanashangilia, wanarukaruka, Bwana, hata mapepo yanatutii. Yesu akamwambia, wewe furahieni, majina yenu yameandikwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi namo hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna aya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda, kwa watu wa Dodoma na kwa wenyeji wa Tanzania. Haleluya.
Amen.
Hii inakuonyesha habari ya Danieli. Yeye aliomba kwa ajili ya taifa la Yuda na Yerusalemu. Sisi tunaomba kwa ajili ya dunia nzima, sababu unabii hauhusu tu wa Tanzania, unahusu wa dunia nzima.
Ndio. Amen.
Narudia tena, unabii huu si wa Tanzania peke yake, ni dunia nzima.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba viongozi wengi wa kiserikali na wa kidini watakosa msimamo. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna aya ya uso kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na au walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Yaani hadi sheria hii Musa aliandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kama viongozi wasipokuwa na hekima, utaona kiongozi ambaye ni Haruni.
Ndio. Ndio.
Musa anakwenda mlimani, Haruni anaambiwa na wale watu, tengeneza ndama tumwabudu huyo aturudishe Misri.
Ndio.
Haruni anawafuata wale Haruni anawafuata wale watu, Haruni anakosa msimamo, anatengeneza kweli ndama, anaambia leteni hereni zenu, leteni na hizo pete zenu. Anayeyusha, anatengeneza ndama, wanaanza kuabudu, wanaanza kusujudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji viongozi ambao hawana msimamo. Kiongozi lazima uwe na sura mbili, ya ukali na ya upole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa waamuzi wetu, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, wewe ni mwamuzi, balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti, diwani, mtendaji, mbunge, waziri, nyie ni waamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mnatuamulia, kuna vitu tunavileta kwenu, tunakuja kwenu tukitegemea kabisa mtatusaidia. Sasa nyie mkikosa msimamo, nani atusaidie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshazoea kutabiriwa, pokea gari, fanya kazi, ununue gari.
Amen.
Nakwambia hivi, unyenyekee, utubu kwa Mungu. Magari yapo tu, si ni mabati tu hayo. Si mabati tu hayo yamepakwa rangi tu yakapewa heshima basi. Unaweza kununua hata gari, hata sasa ukinunua gari una hela ya mafuta. Ikiwa tu simu yako unashindwa kuihudumia. Simu yako unadaiwa mpaka nipige tafu. Sembuse gari unashindwa unapakulaza hilo gari. Viongozi wetu kwanza wapone.
Amen.
Wakishapona wakatuongoza vizuri, watu tukafurahi, tutafanikiwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kama kuna machafuko kwenye viongozi, lengo ni kuhubiri Injili, lengo tufike mbinguni.
Ndio. Yes.
Upendo Nkone akaimba akasema, usifurahi juu yangu niangukapo mimi, e adui yangu, nitainuka tena. Tunajua mwenye yake amepewa kuanguka mara saba na kainuka tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anaanguka, muombee Mungu ampe kusimama.
Amen. Amina.
Usimcheke, usimdharau. Ndio maana Biblia inasema kwamba ujizaniaye umesimama, shika sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana sana. Kwa habari ya unabii umeishia hapo.
Amen.
Amen.